Watani wako leo wanaondoka na ushindi mnono, alama tatu za kwanza kwenye mechi za hatua ya makundi ya michuano ya klabu bingwa. Kwanza umeenjoy soka?
Ya, nimeenjoy soka. Nimeenjoy soka, mechi ilikuwa ni ngumu sana, mechi ya kiufundi kwa sababu ukiangalia timu zote mbili zilikuwa zina uhitaji wa alama tatu. Lakini yote kwa yote Yanga wamedeserve kutoka na alama zote tatu.
Sawa sawa. Kipi kilikuwa bora hasa kwenye mchezo kama huu ambao Young Africans alitanguliwa kufunga?
Kikubwa mimi naangalia comeback ambayo Dar es Salaam Young Africans wamefanya. Wana spirit kubwa sana. Japo naichukua kauli ya kocha wao Said Ramovic mwenyewe anasema kwamba Yanga bado hawapo kwenye ubora wao ndani ya dakika 90. Unaona kabisa wanapoanza dakika ya kwanza mpaka dakika 70 kama unaona kuna upepo unakata. Kwa hiyo ina maana bado match fitness ukiangalia kama alichokiongea kocha bado wachezaji inatakiwa waingize taratibu taratibu. Jinsi ambavyo wamefungwa goli la kwanza ni idadi kubwa ambayo Yanga wanatamani kumwataki mpinzani kwa idadi kubwa ya wachezaji juu, afu wakiwa wanasahau kutengeneza safu ya ulinzi. Kwa hiyo hii ni weakness ambayo Yanga bado ipo, na naamini kocha amekigundua hichi, atatengeneza atajaribu kuongea na vijana wake kuwatrain kwenye kiwanja cha mazoezi. Lakini yote kwa yote kwanza matokeo. Then kocha anajua kuna vitu amevingamua leo kwamba kuna weakness ambazo Yanga wamezifanya na kuruhusu wapinzani wafunga goli la mapema na wametengeneza comeback nzuri na kutoka na ushindi wa goli 3-1.
Tumalize na slogan yao ambayo imeiti sana kwa maana ya gusa achia. Kwa namna gani umeiona kiwanjani?
Of course inachanganya wapinzani kwa sababu Yanga wana spirit kubwa sana, na huu nafikiri ndio mchezo ambao Side amekuja nao na utawachanganya wapinzani wengi kwa sababu Yanga wana spidi kubwa sana wanapoingia kwenye zoni ya mpinzani na kuweza kukusababishia ufanye makosa ya mara kwa mara, then wanakwenda kukuadhibu. Kwa hiyo hii slogan ni watu wameileta, lakini inaleta motivation kwa wachezaji kujua kwamba kuna watu nje wanahamasika na ile gusa achia twende kwao, na sisi tuifanye kwenye uhalisia. Yote kwa yote ndo asili yetu tuliyozoea, kwa sababu upande wetu tuna kitu tunaita ubaya ubwela.
Bwela.
Haina maana yoyote, lakini mimi naamini ni motivation kwa wachezaji kuwapa hamasa na kuweza kutupa kile kitu kama si mashabiki tunachokihitaji.
Sasa mimi nikushukuru bila shaka kwa sababu shughuli sio yako.
Asante brother. Mechi ni ngumu kwa sababu ukiangalia Simba uko ugenini na kitu kikubwa tunahitaji alama tatu. Kama tukishindwa alama tatu basi tunahitaji hata sare, kwa sababu mechi ni ngumu, na ukiangalia Simba mechi ya kesho ataingia kama underdog kwenye mechi ya kesho, kwa sababu kwanza atakuwa anamwachia mpinzani wake acheze yeye akiwa ni mtu wa pili. Kwa hiyo lazima atamheshimu kulingana kwamba Waarabu nafahamu wanakuwa na spidi kubwa sana, bila kufunga duka vizuri wanaweza kukuadhibu. Yote kwa yote tunaomba dua huko aliko Mwenyezi Mungu awajalie afya njema kwa siku ya kesho tuweze kupata matokeo.
Sam Mazembe siku hii ya leo alikuwa wapi mbele ya Young Africans? Walikuja kwa kujiamini sana.
Ramovic ameingia ukiangalia Yanga nje ya pitch wanaonekana wanacheza 4-4-2, lakini wakiwa ndani ya uwanja wanabadilika, wanakuwa ni 4-2-3-1. Kwa hiyo ina maana yake ni nini? Mzize anatoka kwenye striker wawili akiungana na Aziz Ki Pacome pamoja na yeye Clement Mzize. Nani Prince Dube anasimama peke yake. Kwa hiyo ukimwangalia ili Mzize awe comfortable aweze kuipambania Dar es Salaam Young Africans vizuri, atokee wide, anakupa vitu vizuri zaidi. Kwa hiyo mimi kusema kweli kwa mechi ya leo mchezaji wangu bora wa mechi ya leo ni Clement Mzize.
Unaondoka naye.
Bila shida.
Amefanya wonders.
Amefanya vitu vizuri sana. Na mimi nakwambia
lile goli lake kwanza ulijisikiaje?
Hatari. Endapo kama hakutakuwa na goli zuri ndani ya wiki hii, lile nafikiri itakuwa ni goli bora la wiki kavu.
Goli bora.
Itakuwa ni goli bora, mimi nadhani kitu kama hicho.
Nyumbani kuzitafuta alama zingine tatu muhimu dhidi ya Sfaxien, utakuwa ni mchezo aina gani?
Mechi itakuwa ni ngumu kwa sababu ukizingatia kwanza hata kama msemaji wakati anashuka airport kule Tunisia aliongea kwamba hatukutegemea haya mapokezi ambayo tulipewa. Kwa hiyo kwenye kichwa chake alikuwa anajua haya mambo yaliyotokea huku Tanzania, aidha wale wanaweza kwenda kurudisha. Kwa hiyo alitegemea hicho. Kwa hiyo mentality ya wachezaji pamoja na benchi la ufundi ambao limeondoka walikuwa wanahisi kuna vitu vya tofauti, lakini anasema kwamba hakuna scenario yoyote mbaya ambayo wameipata. Wamefika airport saa 10, baada ya masaa mawili wako hotelini. Kwa hiyo kitu ambacho mimi najaribu kukiona, kuna vitu ambavyo wanaweza wakavipokea negative. Kwa hiyo inatakiwa wachezaji wajue eneo lao la kwenda kupambana ni eneo la uwanjani tu, na naamini usalama utakuwa unawalinda, aidha kama kuna watu wameashiria ashirio mbaya, lakini mimi naamini mechi itakuwa ni ngumu. Simba waingie kwa nidhamu kubwa, wakiwa wanalinda wanajilinda kwa kuweza kushambulia kwa kustukiza. Anyway, tukikosa alama tatu Tukipata moja pia sio mbaya, hata tukifungwa kikubwa tu twende tukaoneshe spirit kubwa kwamba tumefungwa wapi, tumepata sare wapi, na tu hata kama tunaenda kushinda tumeshindia wapi. Tuioneshe kwamba football tumecheza au tumezidiwa kwenye engo gani. Mimi naombea kila la heri Simba Sports Club.
Ndio, Elie Mpanzu amepata leseni yake sasa, huenda mwalimu siku ya kesho akamtumia. Unaona akisaidia Simba kupata matokeo ugenini?
Of course ni mchezaji mzuri sana, kama uongozi wangu wamejaribu kupambania vibali, na leo kesho akiwa yuko kwenye himaya kuweza kupambania Simba, hayo ni majukumu ya kocha Fadlu Davids kwamba aingie naye au amsubirishe nje. Yeye ndio mwana majukumu ya kumchezesha Elie Mpanzu, lakini mimi bado nina imani na Elie Mpanzu kwa sababu ni mchezaji ambaye anaweza kwenda kufanya kile kitu ambacho wanasimba wengi tunakihitaji, si ndivyo? Ni mchezaji mzuri ambaye ana experience sana kubwa ya mashindano ya CAF.
Gusa achia imehamia kimataifa.
Of course, kwa sababu ile slogan ambayo wanaitumia ndio imekwenda kulipa, na hiki kitu ambacho tunakiona ni slogan ambayo tumezoea kuziona kwenye vilabu vyetu hivi Simba na Yanga. Ukiniambia kwamba slogan ndio inacheza, hapana, ni motivation tu ambayo wachezaji wanajua kuna msemo upo ndani ya Yanga na kuna msemo ubaya ubwela upo Simba Sports Club. Kwa hiyo ni utendaji wa wachezaji kujituma, nini ambapo mashabiki wanakihitaji.
Shuhudia watani wako leo wanaondoka na ushindi mnono, alama tatu za kwanza kwenye mechi za hatua ya makundi ya michuano ya klabu bingwa. Kwanza umeenjoy soka?
Ya, nimeenjoy soka. Nimeenjoy soka, mechi ilikuwa ni ngumu sana, mechi ya kiufundi kwa sababu ukiangalia timu zote mbili zilikuwa zina uhitaji wa alama tatu. Lakini yote kwa yote Yanga wamedeserve kutoka na alama zote tatu.
Sawa sawa. Kipi kilikuwa bora hasa kwenye mchezo kama huu ambao Young Africans alitanguliwa kufunga?
Kikubwa mimi naangalia comeback ambayo Dar es Salaam Young Africans wamefanya. Wana spirit kubwa sana. Japo naichukua kauli ya kocha wao Said Ramovic mwenyewe anasema kwamba Yanga bado hawapo kwenye ubora wao ndani ya dakika 90. Unaona kabisa wanapoanza dakika ya kwanza mpaka dakika 70 kama unaona kuna upepo unakata. Kwa hiyo ina maana bado match fitness tukiangalia kama alichokiongea kocha, bado wachezaji inatakiwa waingize taratibu taratibu. Jinsi ambavyo wamefungwa goli la kwanza ni idadi kubwa ambayo Yanga wanatamani kumwataki mpinzani kwa idadi kubwa ya wachezaji juu, afu wakiwa wanasahau kutengeneza safu ya ulinzi. Kwa hiyo hii ni weakness ambayo Yanga bado ipo, na naamini kocha amekigundua hichi, atatengeneza atajaribu kuongea na vijana wake kuwatrain kwenye kiwanja cha mazoezi. Lakini yote kwa yote kwanza matokeo. Then kocha anajua kuna vitu amevingamua leo kwamba kuna weakness ambazo Yanga wamezifanya na kuruhusu wapinzani wafunga goli la mapema, na wametengeneza comeback nzuri na kutoka na ushindi wa goli 3-1.
Tumalize na slogan yao ambayo imeiti sana kwa maana ya gusa achia. Kwa namna gani umeiona kiwanjani?
Of course inachanganya wapinzani kwa sababu Yanga wana spirit kubwa sana, na huu nafikiri ndio mchezo ambao Side amekuja nao na utawachanganya wapinzani wengi kwa sababu Yanga wana spidi kubwa sana wanapoingia kwenye zoni ya mpinzani na kuweza kukusababishia ufanye makosa ya mara kwa mara, then wanakwenda kukuadhibu. Kwa hiyo hii slogan ni watu wameileta, lakini inaleta motivation kwa wachezaji kujua kwamba kuna watu nje wanahamasika na ile gusa achia twende kwao, na sisi tuifanye kwenye uhalisia. Yote kwa yote ndo asili yetu tuliyozoea, kwa sababu upande wetu tuna kitu tunaita ubaya ubwela.
Bwela,
Haina maana yoyote, lakini mimi naamini ni motivation kwa wachezaji kuwapa hamasa na kuweza kutupa kile kitu kama si mashabiki tunachokihitaji.
Sasa mimi nikushukuru bila shaka kwa sababu shughuli sio yako.
Asante brother. Mechi ya kesho kwa pengine kama Simba mnatazama vipi mechi ya kesho? Mechi ni ngumu kwa sababu ukiangalia Simba uko ugenini na kitu kikubwa tunahitaji alama tatu. Kama tukishindwa alama tatu basi tunahitaji hata sare, kwa sababu mechi ni ngumu, na ukiangalia Simba mechi ya kesho ataingia kama underdog kwenye mechi ya kesho, kwa sababu kwanza atakuwa anamwachia mpinzani wake acheze yeye akiwa ni mtu wa pili. Kwa hiyo lazima atamheshimu kulingana kwamba Waarabu nafahamu wanakuwa na spidi kubwa sana, bila kufunga duka vizuri wanaweza kukuadhibu. Yote kwa yote tunaomba dua huko aliko Mwenyezi Mungu awajalie afya njema kwa siku ya kesho tuweze kupata matokeo.
Sam Mazembe siku hii ya leo alikuwa wapi mbele ya Young Africans? Walikuja kwa kujiamini sana.